Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni recap na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Jioni ya leo inabidi tuingie Wamunyoro kwa sababu vita ni kali na itaendelea. Najua William sehemu alipo anashangaa huyu nitadili naye vipi, lakini kwa sababu kadri siku zinavyozidi kuendelea, huyu jamaa anaendelea kutoa siri zangu kwa hawa wananchi ambao najaribu kuwatongoza ili bwana mwaka 2027 wanisikilize. So this time round Rigathi Gachagua na taarifa hii hapa kwako wewe mwananchi ambaye unaamini 2027 mambo yanatakiwa kuwa one term.
Jana unajua huyu Kasongo alikuwa ameita State of the Nation Address kudanganya Wakenya. Nikatangazia Wakenya mapema. Kwa sababu Kasongo mimi namuelewa. Na pale kwake kila mtu ananiambia what is going on. Unajua hii wafanyikazi wa serikali, they are very patriotic. Wanaona Kenya ikiharibika wanasikia vibaya. Kwa hivyo wananijulisha hapa iko shida. Si ndio? Wananijulisha kwa sababu ni wazalendo. And I want to commend them. They are patriots. They don't want this country to sink. Ndio wanauliza Riggy G anatoa hii maneno wapi? Kenyans ndio wananiambia. Because wameona mimi ni kiongozi mmoja, niko na ushupavu, siogopi na ninasema ukweli na Wakenya wameniamini. Sasa alikuwa amepanga pale kitu inaitwa Vision 2060. Saa ile nimetangaza amebadilisha, anasema Vision Post 2030. Ati Vision long term. Ni ile ile tu Vision 2060. Lakini kwa sababu nisema 2060 hataki kutaja. Anafikiria Wakenya ni wajinga. Sasa huyu jamaa, there is no vision he has for this country. He cannot talk about any vision. He has none. Because amepatiwa Kenya ikiwa imesimama. Ameharibu hajaharibu. Mambo ya masomo ilikuwa imepangwa vizuri na Mwai Kibaki, ameharibu. Mambo ya NHIF ilipangwa vizuri na Kibaki na Uhuru Kenyatta, ameharibu, ameleta mnyama anaitwa SHA. Mambo ya biashara ameharibu. Kazi hafanyi, ana shida juu ya gari. Ofisi haendi. Most of the time ako huko kwenu Kilgoris. Kenya amewachilia, anakaa Kilgoris hapo nyumbani. Kazi yake ni kutafuta mashamba. Si ati yako Kilgoris kupumzika ama kupenda Wamasai, ni kutafuta nini? Mashamba. Inchi amewachilia. Security ameharibu, imekuwa ya goons. Imekuwa mbaya hata kuliko Haiti. Wanavamia mpaka makanisa. Wanavamia mikutano. Goons na polisi huwezi jua tofauti. Goons inatumia magari ya polisi. Polisi inatumia magari ya goons. Goons inachukua allowance kutoka kwa polisi. Polisi kama mshahara bado fika, wanachukua deni kwa goons, wanalipa mshahara mwisho wa mwezi. That's the kind of country that huyu Ruto anaongoza. And then anaambia Wakenya he has a vision. Uongo mtupu. Ndio mimi nikaambia Wakenya what he is coming to say. Akajaribu kupindua pindua, nasikia amelala amekasirika huko, amepigia kila mtu kelele. Oh, Riggy G anajulia hii watu maneno, anamejulia wapi? How? Bwana President, the entire civil service is not with you. They don't like what you are doing. And they are unhappy that you have destroyed a country that was given to you by Uhuru Kenyatta when it was standing. Police officers, 95% of them are unhappy that you have converted the National Police Service into a goons service. They are very unhappy. The National Intelligence Service, they are unhappy because they are Kenyans, because you are destroying the country. So they look for me and tell me what is happening so that I call you out, ndio watch. Juzi wameniletea maneno ya Batuka, alikuwa wanachukua hongo hapa ya Waingereza. Nikatangaza, akapinduka. Hapa jana Wajerumani wamenitafuta. Ile currencies, ile noti, Deputy Governor anasema ipelekwe Mombasa. Kuna pesa hapo wanataka kuiba ya campaign. Wajerumani wamekataa. Mimi naambia Kamau Thugge, Governor Central Bank, please be careful. You know, Ruto akiwa deputy president alisukuma wewe kwa kashifa ya Kimorela na Roll. Ukafutwa ukapata shida. Please don't give in to intimidation. Atuibe pesa, ukubalie pesa ya Central Bank ibiwe, ikuje hapa ilete inflation. Ukisukumwa sana kama Uthuge, just resign and go home. Wewe ni mtoto wetu hapa nyumbani. Ulihangaika sana siku ulifutwa kazi na ukapelekwa kotini. Na ni Kasongo huyu alikusukuma mambo ya Kimorela na Roll. He is now pushing you to take our currency to Mombasa so that he can steal that currency for campaign. Please be firm. Usikubali kusukumwa hiyo barabara. Usikubali. Na hii maneno ya mauaji, kuna mama ameuawa jana, daktari. Kuna wanyama wameuawa, ndovu 15 pale Amboseli. Ndio ati Lenku na serikali ya Kajiado wawache kwanza kudisband kwa wanyama 15 of them. Iko maneno mingi sana yanaendelea hii Kenya. The other day Dr. Victor Mutiso aliuawa. Na tukichunguza walikosania biashara na watu ya Kasongo. So we want to know hao watu wanauawa watapata haki yao namna gani? So Kasongo, please, you have many issues to answer the people of Kenya. Na ndio nimesema on 10th of August nitakuwa nikitoa taarifa William Ruto at 4 years. Si ulisema kila mtu apimiwe kazi yake? Alisema kila mtu kazi yake aangaliliwe kazi yake. I will be discussing ile kazi umefanya for 4 years with the people of Kenya. Na ni kazi mingi, kazi ni mingi sana. Ile umetufanyia hapa Kenya? No, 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 no. We need a conversation. So mimi nitakuwa nikitoa taarifa. Wewe ukigoja ile ya doto ya 12, mimi nitakuwa napeana audit of what you have done in 4 years to this country and where we are as a country. Na finally nakuambia wewe, wachana na my cousin Dr. Kalonzo Musyoka. Wacha kutumania yeye na kumsumbua. Huyu Ruto anatumania Kalonzo kila siku. Ati ampatie pesa, ati akuje kwa serikali yake. Sasa Kalonzo aliniuliza, hata kama ningekuwa mjinga, huyu Ruto naweza amini yeye? Kama wewe ulikuwa deputy president ukapigiwa kura akakufukuza, mimi naweza muamini nikuwe naibu wake? Hakuna mtu anaweza amini William Ruto. Hii kiti ya running mate ameaidia watu karibu 14 so far. Wamasai peke yake ndio bado aidiwa, sijui kwa nini. Nafikiri nyinyi hana haja na nyinyi nataka mashamba yenu. Hapa kwetu ameaidia mama anaitwa Waiguru, mtu mwingine anaitwa GK, ameaidia Kimani Ichung'wah, ameaidia huyu Kindiki mwenyewe. Hao wote ameaidia. Pale ameaidia ile mzee anaitwa Oburu. Ile anashindwa kutembea. Ameambiwa wewe ndio utakuwa naibu wangu. Ameaidia Gladys Wanga. Ameaidia Opiyo Wandayi. Ameaidia John Mbadi. Ameaidia Oparanya. Ameaidia Wetangula. Ameaidia Musalia. Pale ameaidia Joho. And people are still following him. Unajua mimi sielewi. Unajua sielewi. Sasa pale Nyanza aliaidia hao ati atajenga SGR. Alienda hapo akazindua, mpaka wa leo there is nothing. Na nilimwambia atoe contract, hakuna. Ameahidi watu ya Luo Nyanza ati atakajengea SGR. Is a lie. Hata Narok aliahidi. Mlimwamini ama mlijua ni uongo? Alikuja Narok. Aliahidi kila kitu. Sasa hii watu yote wanafuata kiti ya running mate. Sasa niliona juzi saa ile watu ya Kindiki wamepiga kelele. Amemuita hapo usiku amepiga picha. Hivyo ndivyo alikuwa ananifanya. Saa ile ananipangia vile nitatolewa. Akisikia iko kelele ananiita tunapiga picha. Lakini mwenye kupanga ni yeye. Hii unaona yote Kindiki inatukana na watu ya ODM. Yeye ndiye amepanga. Ukiona deputy president anatukanwa, mwenye kupanga ni nani? Na rais. And I have told this Kindiki, what he is doing to you ndiye alikuwa ananifanyia. Ilikuwa kelele ikiwa mingi, anasema kuja tuonane, tunaenda pahali kwa nyasi tunakaa. Amepanga mtu na kamera huko, hata mimi sijui. Anapiga picha anawachilia. You know?
Is simply a con man. Unajua sisi tulipata hasara kama nchi. We just got an ordinary conman from the streets and made him president. So he is conning everybody. Sasa ati Kindiki ameitwa usiku amepiga picha. Sasa Kindiki nitamtumia hizi ile picha nilipigwa mimi nikipangiwa. Na saa hiyo ako na kisu. Ameshika nyuma ya nini? Ya mgongo. Anapiga picha hapo anacheka cheka, lakini ameambia watu go for him. Sasa juzi ametuma Duale atiite sisi fisi. Ati kwa sababu wameshindwa Ol Kalou, we Duale kwenda atakuwa na hii Wakikuyu sema hao ni fisi. Hayo hapa watu wamesema basi tumekubali. Wamesema sisi ni fisi na fisi atafanya kazi yake. Ataamuka mapema, akule yeye, atafune yeye na ameze. Hiyo ndio maneno naendelea hapa. So our people, nataka niseme asanti. Hiyo maneno ya Vision 2060 is a con, is deception. And we ask our captains of industry, please don't spoil your names. Msijipake matope. You are running very successful businesses in this country. Don't be part of a scheme to deceive the people of Kenya. Don't join William Ruto in deceiving the people of Kenya. Wakenya watachukia nyinyi. Our church leaders tunaheshimu nyinyi sana. Na Wakenya wanamheshimu na kumpenda. Don't allow yourself to be part of that scheme to deceive the people of Kenya that there is something going on. There is nothing. Let William Ruto address the challenges facing the people of Kenya. The economy has collapsed. There is no money in circulation. That is the issue. Akiita national conversation tuulizane pesa ya Kenya.
Bas, na huyo ndo Rigathi Gachagua. Yeye aliamua Ruto ni kushikana, ni kupigana mpaka dakika za mwisho. Ndugu zangu wa UDA huwaga wanasema William ni expert. William ni expert, sawa, hatukatai. Lakini kila expert lazima anapata size yake. And Rigathi Gachagua ni size tena fitting kabisa ya William Samoei Ruto. Yaani Ruto akijaribu kupiga kona hii, Rigathi Gachagua yuko naye pale pale. Comebacks utamkuta vizuri kabisa. Mashambulizi ya moja kwa moja utamkuta pale pale. And William hana bahati. Kama kuna mtu atampa stress kabisa kabisa William Samoei Ruto ni Rigathi Gachagua, na ndio maana mimi kila siku nasema kama kuna mtu huku opposition ambaye hawezi kumwachia hata dakika mbili tatu, William Ruto ni huyu hapa Rigathi Gachagua. So na mambo yataendelea hivyo. Watu wamekuwa wakizungumzia swala la hizi siri ambazo zinatolewa. Unakuta William kuna vitu anafanya na watu wake before zifanyike, or maybe vitu kama hivyo, unakuta Rigathi anaongea alafu vinakuja vinatokea hivyo hivyo. But again, sote hapa si tunafahamu kwamba siri ni ya mtu mmoja. Yeah, there is nothing like sasa ni serikali, oh, kuna vitu watu hawawezi kujua. Kama watu wakitaka kujua watajua tu. Yeah, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo huwezi kufanya. For example, kama alichokiongea jana usiku William, ni vitu ambavyo walidiscuss, yani lazima aambie nani, lazima wakae wa discuss na nani, lazima wape taarifa kwamba tunataka kufanya hivi na hivi, nchi vipi, watareact vipi, wanaweza wakaipokea vipi. So, hivi ni vitu ambavyo vinakuwa discussed. Na what about kwenye mkutano mtu aseme ai, mimi sikumwambia William Ruto, mimi siku. Na by the way, sometimes anaongea lakini watu wanadhani kama ni jokes. Rigathi Gachagua, kuna watu unaona ndani ya serikali hiyo, sio tu Rigathi anaweza akawa anaambiwa hivi vitu. Hapana, sio yeye peke yake. Najua kuna watu wanafikiria Rigathi ndo pekee mtu pekee ambaye anajua vitu vya William, vitu vya serikali. Sio hivyo. Unaona hata kuna watu wengine ambao wako huko nje but sasa hawana hiyo influence ya Rigathi. Unajua kwa sababu Rigathi tunamuona kila siku na kitu ambacho anaongea kinaenda sana. Na ndio maana unakuta tunaonaga kama yeye pekee ndo anajua kila kitu. Hapana. Kuna watu pia wanaambiwa huko nje lakini wanaweza wakawa wanaongea kichini chini, au wanaweza wakawa wanaongea na ndugu zao, marafiki zao, but haifiki kwenye kiwango ambayo inatakikana. But again when it comes to Riggy G, yeye ataongea. Akipewa taarifa ataongea tu na watu wanashtuka hivyo ambavyo watu walishtuka jana. So nimeona Murkomen amejibu hiyo story ya hizi siri ambazo zina leak. And Murkomen amemshambulia sana, amesema asijifanye anajua tayari, sijui Ruto alikuwa amefanya nini. Amejaribu kujitetea hapo Kipchumba Murkomen, but imeshindikana. Yani I make sense tu kitu ambacho anaongea, kwa sababu kuna vitu vingine na kama watu walikuwa washajua tayari nini alikuwa anakuja kuongea, basi wasijifanye hivi vitu vinakuwa leaked tu, lazima wana discuss huko, inatolewa nje, watu wanajua kinachoendelea.
Na tukiwa shule hapa tunajua kwamba mwanafunzi akifanya vizuri, yule mwanafunzi akifanya vizuri, jinsi ya kujua amefanya vizuri kwanza ni kuangalia report card. Na report card ya Kenya Kwanza ni report card ambayo tunaweza sema kwamba it has a sterling performance. Ile tunasema hapa kwa Mount Kenya region ni ile tunasema kwa sehemu zingine. Ile barabara niliwasomea hapa inasomwa Pwani, inasomwa Rift Valley, inasomwa Nyanza, ikisomwa hapa Mount Kenya, ikisomwa huko North Eastern. Kwa sababu rais aliomba kura kupitia report card ambayo ni manifesto. Na haya yote tukifika uchaguzi ujao, madhumuni yetu na matumaini yenye tunayo tukiwa katika serikali ni kwamba rais atachaguliwa kulingana na yale ambayo ametendea wananchi. Sio siasa ya ukabila, sio mambo ya kutusiana, sio madharau, sio kuita rais Kasongo, sio kutusi wenzako. Ni kwa sababu ya ile report card tunaweza kuleta. And I have confidence myself kwamba where I stand, ile rais amefanya hapa Embu, mimi niko na uhakika kwamba Mheshimiwa Rais atapewa kura nyingi kuliko hata wakati ule mwingine kwa sababu ya ile kazi amefanya kwa sehemu hii. Ni hivyo ama sio hivyo, wananchi wa sehemu hii? Mimi nataka niseme hivi, tuko saa hizi katika mjadala ya uongozi, lakini rais jana alisema hataki kuweka kipaumbele mambo ya kuomba kura, anataka kuweka kipaumbele mambo ya maendeleo ya Kenya. Na uliona jana alizindua vision ya future ya Kenya, ya kwamba inawezekana taifa letu itoke kutoka hii level yenye tuko nayo tuende a first world level. Rais amesema kwamba tufikie hapo, lazima tupanue fikra zetu na lazima tufikirie jinsi ambavyo tunaweza kuweka maendeleo zaidi ili vijana wetu waandikwe kazi, ili wananchi wapate kufika kiwango cha juu ya maendeleo kama wananchi wa Kenya, tufike first world status kama taifa la Kenya. Na rais aliposema hivyo, nimeona watu wengine wamejibu tayari, wale wanajiona kwamba sana wanashindana na rais kwa sababu hawana uwezo ya kutengeneza vision, hawana vision kubwa ya taifa baadaye, hawana maono kubwa ya the future of Kenya. Nimeona wachache wao wamesema sisi hatutaki barabara, hatutaki maendeleo, hatutaki maji, hatutaki tupate stima zaidi, hatutaki kiwango cha maisha iende juu, sisi tunataka human rights peke yake. Na wale wanasema ati tunataka human rights peke yake ni watu wameenda shule kama mimi, wengine ni mawakili, sijui nasikia wanasimama wanasema ati I am what, ati anasema ati oh, hatutaki maendeleo, tunataka tu human rights. Let me speak to them because perhaps they were sleeping in school when they were teaching in class matters of human rights. Hakuna vile utamwambia mwananchi kwamba you have a right to life but yeye hawezi kupata health, he has no right to health. Huyo mwananchi ana right to housing. Huyo mwananchi hana right to clean water. How will you have right to health if the government is not working? How will you have a right to life if the government is not working to improve water access? Kama maji ni chafu, kama watu hawapati maji, kama wananchi hawapati chakula, food security hakuna. So there is no right to life when there is no right to development. And these two are not separable. And that is why a more visionary leader must guarantee the right to a better life, a dignified life of our people by investing in better food security, investing in better healthcare, investing in housing, because this is a constitutional right. There is no place in our constitution imeandikwa kwamba Article 43 is less important than Article 26.
Or less important than Article 37. That it is so important to protest, but it is not important to have a good, decent house. It's not important to have a better health care. It is not important for you to have right to water. It's not important to you to have right to property. These are inseparable. The Constitution is one. It must be interpreted purposively. And therefore, what the president spoke about yesterday, about the future of Kenya, is to speak about how we can expand our horizon, think better, think about a better future, because we want to give our people a dignified life. And I believe that what the president spoke about yesterday about the vision of the future of Kenya is extremely important. It's not a secret. Nilikuwa naona mtu mwingine akisema ata amepata siri, ata anajua siri yenye rais atatangaza. Future ya Kenya sio siri, na sio ati ni kitu rais alisimama.
Nimeona Waziri Murkomen akiwa pale Embu, sijui ni nini alikuwa anasema, sijashika. Lakini vitu mbili waziri, kwanza kama ni kutishana, tafadhali tafuta mtu mwingine ya kutisha. Wewe Murkomen, wewe ni kijana mdogo sana, wewe ni mtu ya rika yangu, wacha madharau ndogo ndogo ya kutisha wazee. Wewe kama unatisha, unajua nani unaweza tisha. Kama ni kutishana, pengine utishe bibi yako, pana tisha kiongozi ya chama ya DCP. Hiyo mambo yako ya kusema utashika, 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 unashika nani sasa? Wewe utashika nani? Tumekuwa na mawaziri wa interior kwa nchi hii. Tulikuwa na Professor George Saitoti mahali ambapo mimi nilikuwa mbunge. The country was stable. The country was secure. The country was intact. Tulikuwa baadaye na ule kijana huko Loitoktok naitwa Katoo. The country was secure. Tukawa na mtu anaitwa Joseph Jama Ole Lenku. The country was secure, the country was intact. Tukawa na mzee wa heshima ambaye anaitwa Nkaissery. The country was intact, the country was secure. When Murkomen assumed that office, you are the perfect example of failure. Wewe hakuna mtu hata jamii inaweza kujivunia kwa sababu ya ujeuri yako, kwa sababu ya kutojua kazi, na pia zaidi kwa sababu ya kupanga wahuni. Wewe ukiwa waziri unapanga wahuni kupiga wananchi. It's a shame. It's a shame. Na kama we ni mwanaume kamili, make your threat real. Fanya hivyo vile unasema unataka kufanya. Kama we ni mwanaume kamili. And for your information, hiyo mambo ya kuja kuongea ukiwa hapa Mount Kenya, hiyo tabia hiyo, we are watching you. Hiyo tabia hatuwezi kukubali. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mpaka aheshimiwe. Na mumeona vile tumefanya Ol Kalou, mnatujua vizuri. Mnatujua. Mumejionea, mumejionea. Na sababu tulijua utaleta goons, pia tulijipa. Na mkubwa ametuambia mahali tunajua analeta goons, pia tunajipanga, tunajipanga. Na tutajipanga vizuri kabisa. Si mnajua kujipanga? Si mnajua kujipanga? Unajua huyo Murkomen ako na tabia mbaya. Alijua Rigathi anakuja Narok. Akapanga askari 1000 akaweka kwa barabara. Lakini ni mjinga, hajui iko barabara mingi ya kuingia Narok. Sasa aliweka kwa lami peke yake. Sasa sisi ni akina nani? Sisi ndio wenye. Tukaambia mdosi simama mahali huko. Mdosi anajua panya route. Mdosi ako na magari mingi, wafuasi wake wako na maprobox. Akaingia ndani ya Probox. Kidogo kidogo tumekata hapo chini. Sisi ndio hao tumeingia kwa gari te. Tulitokea hatukutokea? Walisema hatutakanyanga Narok Town. Tuliingia ama hatukuingia? Tuliingia ama hatukuingia? Sasa ile tumefika, tumemaliza mkutano, ati wanarusha tear gas. Waoga si waoga? Si tulishaongea? Kumaliza kiti tulishinda ama hatukushinda? Tulishinda hatukushinda? Na Rais William Ruto ndiye alifanya hiyo kazi yote ya kutuma askari na kusema tupigwe. Lakini kwa sababu sisi tunajua kurudishia yeye vizuri, hatutapigana saa hii. 2027 atatujua vizuri sana. Tutakutana. Si anajifanya mjanja? Tutakutana na yeye hiyo wakati.
Watapata shida sana, yani kama bado Riggy G Mungu amemlinda anapumua, watapata shida sana serikali hii hapa ya William Samoei Ruto. On the other side, CS Ruku, haya Ruku amekasirika sana. Sasa sijui kama ndo Ruku amekasirika sana or ni Kithure Kindiki amekasirika sana na William Ruto or na wale ambao wanataka kumtoa kwenye hiyo nafasi. Ruku amesema jamani, yani hata kama ni kuingia ODM acha twende tuingie ODM, but Kindiki hawezi kuachilia nafasi ya unaibu wa rais. Mnaona sasa hizo disadvantages za mtu kupewa tu kitu. Unapewa, wewe jua ukipewa unaweza ukanyang'anywa any day anytime. Disadvantage ya wewe hauna hata chama. Huna hata sasa hivi Ruku, I think the only person ambaye anamtetea Kithure Kindiki ni huyu Ruku peke yake. Ama kuna mtu mwingine nyinyi mnajua wanaweza wakawa, lakini maybe wadogo wadogo. Huna chama, huna kura. Yaani wewe siasa inaweza ikawa vigumu sana yani. Siasa inaweza ikawa ngumu sana kwa upande wako. So nimemwona Ruku hapo, najua anaongea kitu ambacho Kindiki angekuwa na uwezo wa kuongea angeongea. But again, mambo ndo kama haya.
Naibu wa rais iwezi toka, hatuwezi nyang'anywa na mtu yoyote. Kiti ya naibu ya rais ambao Profesa Kithure Kindiki amekalia, nobody can tunyas. Nataka niseme namna hiyo kwa sauti, nikiwa kona hii ya Meru, kiti ya naibu ya rais ni ya Profesa Kithure Kindiki. Na wewe Oparanya, wewe Oparanya, wewe ni waziri, fanya kazi yako ya waziri. Hatutaki uendelee kutukera, hatutaki uendelee kutukera. Na kama ni negotiation ya chama ya ODM, hata sisi tunaweza kuwa members of ODM, na hata sisi Profesa Kithure Kindiki anaweza kuwa member wa ODM, lakini kiti ya naibu wa rais ya kona hii ya mlima, hakuna mtu yoyote anaweza tunyang'anya hiyo kiti. Nataka niseme hiyo na sauti ili ukiwa kona hiyo usikie vizuri. Niendelee nisiendelee? Kindiki endelee kukalia kiti asikalie? Kindiki endelee kukalia kiti asikalie? Wangapi wanasema Kindiki endelee, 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 endelee? Kwa hivyo kama wewe Junet, wewe Atandi, wewe sijui nani, wewe Oparanya, ambao mnasema ati mnataka kiti ya naibu wa rais, kuna kiti ya Mudavadi ya Prime Cabinet Secretary, mkitaka chukua. Kuna kiti ya Speaker wa National Assembly, mkitaka chukua. Kuna kiti ya National ya Senate ya Speaker, mkitaka chukua. Kiti ya naibu wa rais wa taifa la Kenya haiko wazi. Kiti ya naibu wa taifa ya Kenya ni ya Profesa Kithure Kindiki and nobody can tunyas. Na tunasema kama ni chama ODM, hata sisi tuko tayari kuwa huko ndani ya hiyo chama, na tuendelee kusupport Daktari William Ruto, na mwache kutukera. Hii maneno ikome. Ama namna gani jamani? Hamwezi kuwa mnaamka kila siku kiti ya naibu wa rais, tena kiti ya naibu wa rais, kila asubuhi kiti ya naibu wa rais. Kwani hiyo kiti iko wazi? Muache hiyo madharau, hiyo madharau muache, hiyo madharau ikome, muache kutukera. If you are negotiating for power, there are many other positions you can negotiate for power. Hiyo ndio tunasema tukiwa kwa kona hii ya mlima Kenya, tukiwa hapa tumekanyaga chini sawa sawa. Wewe ODM, wewe Atandi, wewe Junet, wewe Oparanya, muache kutukera. Kama ni chama ya ODM unataka tuingie, tunaingia mara moja. Lakini kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki. Yes. And you are not joking. Hapo hatuchezi na mtu yoyote na hatupembelezani hata kidogo. We cannot give what we have. Hii ni yetu, tukalie mpaka 2032. Mpaka 2032. Niendelee nisiendelee? Waende nyumbani wasiende? Gachagua home. Gachagua Wamunyoro home. Wamunyoro. Matiang'i home. Matiang'i. Martha Karua home. Martha Karua. Wote. Kalonzo home. Kalonzo. Wamalwa. Wamalwa. Sifuna.
Si ndio jamani? Waende nyumbani wasiende? Wakae nyumbani wasikae? Haya basi, wacha nione tutam ya Mheshimiwa William Ruto, tutam, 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 tutam. Wacha nione four term ya Profesa Kithure Kindiki. Jameni, mimi nilikuwa mbunge, tulikuwa tunafanya kazi na mheshimiwa wenu Mheshimiwa Mugambi Murwithania, na huyu ni mtu ambaye anawapenda zaidi, anatia bidii, anajituma, anawajibika. Nikimulika namna hii jameni, huyu ni kiongozi ambaye
Sasa hapo kwa Ruku, I think Ruku is addressing the wrong person or people. Kwa sababu sasa, okay, si Ruto ndo boss wao au? Si Kindiki ni naibu wa William Ruto. Ruto ndo boss wao. Then you guys talk to William. Talk to William Ruto. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho pia najua Ruto hawezi kupewa running mate. Yeye ndo atajichagulia running mate. Unless Ruto anamficha Kindiki. Anaogopa kumtoa. Unless Ruto anamficha Kindiki. Conversation ipo sasa hivi. But again naye Ruto na tabia yake hiyo ya kunyamaza. Yaani ajui kama ndo kunyamaza hivyo ndo inaharibu mambo kivipi. Ugomvi unapoendelea wa aina hiyo, hawa Oparanya, hawa sijui kina Ruku, inakuwa ni sisi ndo tuna deserve, sisi ndo tuna deserve. Hawa oh tunanyanyaswa, oh wale mnatukosea heshima. Hapa sasa ni emotions za wafuasi mnacheza nazo, eh? At the end of the day utakuta kuna watu wataanza kukasirika, wataanza kuingiza kabisa kwenye damu hii story yenu, hii vita yenu. Waanze kuona oh mnatuhangaisha, okay sawa, tutaona msipotupea. Na lakini sasa hataki, maybe I don't know kama hataki kushughulika au kushughulikia, but ukweli ni kwamba ugomvi huu hapo utamletea shida zaidi William Samoei Ruto na hata sio akina sijui nani wale. But I understand kwa upande wa ODM na wao pia waliona ai tulishuka sana. Tulishuka sana. Yaani toka 2007 sisi ndo tumekuwa top. Tunakuwa na presidential candidate, lakini this time round kwa sababu Ruto yupo hapa inabidi tushuke. Wakaona kushuka chini ya Kithure Kindiki inaweza ikawa vigumu. Watu walianza kabisa kuwachekelea, watu walianza kuwaona kama watu ambao hawajielewi. Umenipata eh? Yeah, so at the end of the day wakaona kama ni unaibu basi urais kwetu, kama ni urais kule unaibu kwetu, na ndo mambo yanatakiwa kufanya nini, ndo mambo yanatakiwa kwenda hivyo. So that's what's happening right now. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye.